Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, niko tayari kukujulisha habari kutoka maeneo yote ulimwenguni. Kwanza ni muktasari wa habari tulizokuandalia hivi leo. Washirika wa maendeleo wameahidi kwa pamoja kuwekeza dola bilioni 30 za Kimarekani katika utekelezaji wa mikataba ya Afrika ya utoaji wa chakula na kilimo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Russia yaongeza mashambulizi makali kaskazini na mashariki mwa Ukraine, huku Kiev ikiomba msaada zaidi wa silaha kutoka nchi za magharibi. Naam, ni siku ya Ijumaa. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Washirika wa maendeleo wameahidi kwa pamoja kuwekeza dola bilioni 30 za Kimarekani katika utekelezaji wa mikataba ya Afrika ya utoaji wa chakula na kilimo katika kipindi cha miaka 5 ijayo, wakati wa kukamilika kwa mkutano wa kilele wa chakula wa marais wa Afrika jijini Dakar, Senegal. Takriban wakuu wa nchi na serikali 20 za Afrika, makampuni ya kilimo yanayoongoza duniani, wawekezaji wa kimataifa, washirika wa maendeleo na sekta binafsi wamekuwa wakikutana nchini humo kwa siku tatu kutafuta njia za kufanikisha utoshelevu wa chakula barani humo. Mwandishi wetu Kennedy Wandera kutoka Nairobi yuko Dakar, anajiunga nasi moja kwa moja kutueleza mengine yaliyofikiwa kwa njia ya Skype. Wandera, karibu sana katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ikiwa ni mwisho sasa wa mkutano huu, na kama tulivyosikia, je, maazimio gani yamefikiwa?
Na maazimio kadha wa kadha yameafikiwa, Mary, na mojawapo kando na hilo ulilotajia ni kwamba serikali ya Canada pia imeahidi dola milioni 85 za Kimarekani kusaidia makampuni ya kifedha, kilimo na biashara kote barani Afrika, na vilevile kuongoza na kusaidia biashara ndogo ndogo zinazoongozwa na wanawake na vijana katika bara la Afrika. Vilevile Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD vilevile wameungana kusaidia wakulima kupata wakulima milioni 40 wa Afrika kupitia mpango mpya ambao utaongoza tija marudufu na kuzalisha tani milioni 100 za chakula kwa watu milioni 200 barani Afrika. Na ikumbuke kwamba hapo jana Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kupitia rais wake Akinwumi Adesina alitangaza kuwekeza dola bilioni 10 za Kimarekani katika miaka 5 ijayo ili kuongoza juhudi za Afrika kukomesha njaa. Na mwisho kabisa kilichoafikiwa ni kwamba marais wa Afrika wamekubaliana kuunda baraza la rais la ngazi ya juu ili kusimamia utekelezaji wa mkataba ambayo imeafikiwa katika mkutano huu hapa jijini Dakar, Senegal, ili kuongoza juhudi za kuhakikisha kwamba Afrika inapata chakula cha kutosha.
Tumezoea kuona mikutano kama hii ya kimataifa inafanyika, Wandera, lakini katika mkutano huu bila shaka ni wa kipekee. Je, baadhi ya washiriki uliozungumza nao wanasema wanaona ni kwa kiasi gani basi watafanikiwa kukabiliana na baa la njaa?
Na wengi wanaeleza kwamba kumekuwa na tatizo katika bara la Afrika na wengi wamekuwa wakikumbana na matatizo mengi ya kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa cha kutosheleza. Mataifa kama Kenya vilevile yamejikuta katika mgogoro mkubwa wa miaka 40 wa baa la njaa nchini humo. Kwa hivyo wale wanaoshiriki mkutano huu wanaeleza kwamba serikali za Afrika lazima zionyeshe ile inaitwa kwa kizungu political will, yani mwamko wa kisiasa na kujitolea na kuwajibika kuhusu masuala haya. Manake hamna yeyote ambaye anaweza kutoka nje ya bara la Afrika kuja kusaidia katika juhudi za Afrika kuwezesha kupata watu wake kupata chakula cha kutosha.
Kuna nafasi yoyote kwa washiriki hawa wa mkutano huu wanaweza kushirikiana kwa pamoja kuzalisha chakula chao wenyewe bila kutegemea mataifa ya nje?
Naam, ni swala ambalo Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Adesina Akinwumi amesema kwamba ukiangalia mashamba ya bara la Afrika asilimia 65 ambayo hayajalimwa, lakini wakati yanaweza kulimwa yanaweza kuzalisha chakula na hata kikaelekea katika mataifa mengine nje ya Afrika. Kwa hivyo kuna juhudi ambazo zinafaa kuwekwa na marais wa bara la Afrika kuja pamoja na kufungua masoko ya nchi zao kuhakikisha kwamba raia wa Afrika wanaweza kufikia chakula cha kutosha na vile vile kuuza chakula hicho katika masoko ya nje.
Tupe kwa ufupi tathmini yako kama mwandishi wa habari. Umekuwa huko umekita kambi takriban siku tatu nzima za mkutano huu, unasemaje?
Na ni mkutano ambao kwa kiasi kikubwa unachangia sana kufanikisha juhudi za kufikia chakula katika bara la Afrika. Na Mary, kile ambacho kwa mikutano ambayo nimehudhuria hapa imekuwa tofauti mno ni kwamba tumeona marais mbalimbali wakija na hotuba mbalimbali nzuri sana Katika majukwaa wanayopata. Lakini katika mkutano huu kwa mara ya kwanza hakuna rais, kando na rais wa Senegal ambaye ndiyo mwenyeji wa mkutano huu, hakuna rais yeyote mwingine ambaye amepewa nafasi ya kutoa hotuba. Wote wamewekwa katika majukwaa ya kujadili hasa vipaumbele katika nchi zao, nini hasa kinastahili kufanywa kuhakikisha kwamba bara la Afrika au nchi zao binafsi zinafikia uwezo wa kupata chakula kwa njia ya juu.
Nikushukuru sana Wandera kwa taarifa hiyo. Shukrani sana kuwa nasi katika kipindi cha Duniani Leo.
Asante.